Nauliza, je, mtoto wako anazo hizi tabia? Yamkini ana miaka 2, 5, 6, 7, 8, 9, 15, lakini hizi tabia ninazotaka kuzifundisha leo anazo? Kama mtoto wako anayo tabia moja kati ya hizi ambazo tazielezea, hakikisha unashughulikia mapema kabla mtoto maagano yake hajakomaa. Tabia ya kwanza, tabia ya kusaga meno usiku. Unakuwa umelala unasikia mtoto anasaga meno kwi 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 kwi. Kimwili unaweza ukahisi tu mtoto anasaga meno, but it's not true. Pale anakuwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna ndoto anaiona, amewekwa mahali, analishwa chakula, anakula chakula. Kwa hiyo kwenye ndoto akiwa anakula chakula, na huku ndo atakuwa anaona anatafuna. Kwa hiyo utakuwa unasikia meno yake anajisaga. Na mara nyingi sana wachawi huwa wanawalisha watoto vyakula. Mtoto akiwa sasa anaota ndoto anakula, ataanza kusaga meno. Sasa wewe ukiwa ni mzazi na unamsikia, usipuuze hiyo hali, kwa sababu kwa kadri anavyozidi kuota ndoto hiyo, yale maagano yanazidi kuwa yanaimarishwa siku baada ya siku. Tabia ya pili inakuwa mtoto analia usiku. Mchana mtoto yuko vizuri, hususan wale wadogo wadogo sana. Kwa hiyo unakuta ikifika usiku saa 7, saa 8 mtoto analia. Yaani hata ninyi wenyewe wazazi hamwezi mkalala. Pale mtoto anakuwa anaona vitu ambavyo ninyi hamwezi kuviona, kwa sababu uwezo wake bado unakuwa ni uwezo ambao naweza nikalinganisha kidunia, wanasema kama malaika. Kwa kuna vitu anaviona ambavyo wewe huwezi kuviona. Kuna hatima anaiona ambayo wewe huwezi ukaiona. Sasa vile vitu anavyoviona vinakuwa vinamtisha. Na ndio maana wengine wakipewa hata majina tu, yani jina tu, kwa mfano amepewa la babu yake, babu alikuwa ni mchawi au ni nani, utakuta mtoto anaanza kulia sana mpaka mbadilishe jina. Sasa kama kwenye jina mtoto anaweza kulia, kwa nini haya anayofundisha imani yako inakuwa ni haba kuamini? Tabia ya tatu, mtoto kutembea, kufanya matendo ambayo anakuwa yuko nusu. Yaani unaona kabisa mtoto anaweza kainuka, akasimama, akatembea, akaenda chooni, akarudi, akafungua mlango. Alafu kwa hali ya kawaida unasema, mtoto huyu ni mtundu sana, hii ni michezo anairudia usiku. Ila kwa mimi mtu wa rohoni, mimi naamini kabisa ni kweli michezo ya mtoto inaweza ikaadapt tabia kwenye kulala, lakini mimi hainishawishi sana. Mimi naamini kwamba mchawi ana uwezo wa kukaa kwenye kilinge fulani, alafu akaita jina la mwanao, anaita kabisa fulani. Sasa yule mtoto anakuwa anasikia kama anaamshwa, kwa anaamka mwenyewe, anaanza kutembea mwenyewe, anaelekea mahali anapoenda. Kwa kadri anavyoinuka na kufanya kwenye ndoto zile, yani nusu kalala nusu ndotoni, ninakuhakikishia ufahamu wa mtoto unashikwa, unakuwa mateka. Alikuwa wa kwanza darasani, utachunguza vizuri, atazidi kudrop, atashuka viwango kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, atashuka, atashuka, atashuka. Tabia ya nne, mtoto anakuwa anaongea ndotoni. Unakuta mtoto anazungumza maneno, muda mwingine anaongea maneno unaweza ukaelewa, muda mwingine usielewe, lakini anaongea ndotoni. Kuna vitu anavitamka ambavyo havina maana, vingine anaweza kalopoka jambo fulani. Sasa kwa wanasayansi wanaweza kukuambia labda ni imagination, mtoto alilala, ina reflect kile alichofanya, ni sawa. Lakini sisi wa rohoni ambao tumeshafanya sana kujua vitu vya rohoni, tunaelewa kwamba mchawi anaweza kufanya nyeupe kwa nyeusi, kwa inafananishwa, inabadilishwa. Mtoto anaweza akawa anazungumza, kumbe analishwa viapo kwenye madhabahu. Kumbe kuna maneno yale wanaendelea kumwapiza. Kwa kadri anavyotamka, anaapizwa, anaapizwa. Inafikia kiwango ambacho wao wanataka. Ndo pale tabia ya mtoto inabadilika, inakushinda, inakuelemea. Mtoto unamuonya, unamkanya, hasikii kwa sababu alishazoea kusikia sauti ya ndotoni kuliko ya kwako. Ndio maana kuna watoto ambao hata umgombezi haumtishi au mbabaishi. Tabia ya tano, mtoto anakuwa anajikuna sana inapofika usiku. Mchana kutwa yuko vizuri, ila usiku ndo anaanza kujikuna. Sasa hiyo huwa ni roho ya viti vya kichawi. Wachawi wana tabia mbaya sana. Anaweza akamchukua mtoto wako akampeleka mahali, wanamweka chini, inategemeana kama wanataka kumuunganisha kwenye uchawi wao wanaweza kumpa heshima, lakini kama wanataka kumtumia tu kwenye mambo yao wanaweza kumchukua mtoto wako akamtenga, ndo akawa stuli. Kama unavyoona nimeweka hii laptop hapa na mtoto wako anawekwa hivi, wanatengea zile nyama za uchawi na matambiko yao wanaweka juu yake, ndo anaanza kula. Sasa mtoto utaanza kushangaa usiku ikifika anajikuna, anajikuna. Kile kitendo cha kujikuna huko amelala, wewe unaweza ukawa unajua kawaida, kumbe muda ule ndio yupo kwenye ile madhabahu. Yani kuna vitu yamkini vimchuzi mchuzi vinamwangukia kule kwenye ulimwengu wa kichawi.
Kwa mtoto huko anajikuna, wewe unaona tu anajikuna. Hivi vitu viko vimefichwa sana na watu ambao wameokoka wana Roho Mtakatifu hawataki kumsihi Roho Mtakatifu awafunulie wapate kuona. Maana haya mambo ninayozungumza ni mambo ya rohoni. Na kuna watoto wengine kabisa unakuta mtoto ana yale tunasemaga mavibarangoto kama mapunye. Alafu unajua tu kwamba ni hali ya kawaida. Ni allergy tu. Unajitia moyo. Lakini kwa mimi wa rohoni najua kabisa hata vibarangoto mapunye huwa ni dalili ya kwamba mtoto anatumikishwa kwenye madhabahu fulani ya kichawi. Kama mtoto wako ana tabia moja kati ya hizi, unaweza ukachukua namba ya simu ukawasiliana na mimi tukafanya maombi ya ukombozi kwa ajili ya mwanao. Natamani kuona mtoto wako anasoma anafaulu. Natamani kuona mtoto wako anakuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Natamani kuona kwamba mtoto wako atakuja kurudisha heshima yako. Maana hata kumzaa kwake tu kuna ndugu walikudharau, walikucheka, walikuacha. Sasa kwa nini uzae mzigo? Zaa mtoto ambaye atakuwa faida ili hata watu wengine wakashangae. Amebarikiwa mtoto huyu, ametoka kwenye tumbo la nani? Alafu itafahamika ni tumbo lako wewe. Ila hayo yote yatatokea kama ukiweza kufanya ukombozi wa mtoto wako mapema. Mungu wa mbinguni akubariki sana.